Get ready.
Mziki wako. Connect. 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 Show yako. Show bab kubwa.
Number one.
Number one. Number one. Ni Konnect. Unasikiza Konnect.
Bro, ongeza soni. Na wacha so honey.
Uh-oh. Muthoni Ezekiel in the house, people.
Please talk honey. Bye bye. Hey.
Yani moto.
Sasa tuende kazi. Sasa tuende kazi.
Let's do this.
I even have to wear my shades. Mtoke hapa mkwende. Ai. Sasa hivi na mimi naona nasoma kanoma kubichi takoma juu mimi mnoma na roga kisinoma msika maoma at you laughing at you and all your crew, there's nothing original that you can do. Siogopi when ni copy ideas kibao scopi malaps malaps napiga malaps na uwa marapa na kill all the tracks kisnapa attacks napiga maraps kadrama kasinga bees in the traps, bees in the traps, keep on the raps kakitu kakitu ndo usicollapse, maybe perhaps tupige maslaps na fans na haters tupige maslaps. Tunawaka paka bele misimama yako ji ukitaka soma lebo nilibai na siku nego na zingine kwenye chuka kitu kama stable. Woo!
Tunang'aa, ai, tunang'aa.
Tunang'aa sai, tunang'aa, tunang'aa sai, si tunang'aa, tunang'aa sai, si tunang'aa sai, sisi tunang'aa, tunang'aa sai, si tunang'aa, tunang'aa sai, sisi tunang'aa, tunang'aa sai, si tunang'aa sai.
Alright, so Muthoni Drummer Queen, you gotta love her energy, iko on point.
Energy, energy, energy.
Hey, hey, hey. Ndani ya Radio Maisha, Konnect it is. Mimi naitwa Mwende, niko na DJ.
DJ Aimo.
DJ nasikia huko hivyo ni kama sasa tusiongee tena, tuendelee tu na show. Muthoni, your style is so different.
Yeah, babe.
Na wakati unapokuja kwenye stage, hata watu wanaona kabisa, hata wanasema tukuja kwenye show kama hivi. Do you think you're underrated?
What do you think?
Wacha nisema, mimi nahisi hivyo.
Unahisi niko underrated?
Yeah, because I feel like yani haupati credit ya kutosha.
Aha, why do you think so?
Sijui sasa wewe ndio tuambie ama wewe ndio ujitu.
Hapana.
Ama because I was watching you on TV with my friend, na tulikuwa tunasema ya kwamba this girl, my goodness, yani yuko tofauti, mziki wake mtamu tu, and I'm seeing even the DJs enjoying playing the music, lakini hatukuhisi jinsi tunavyo, ama umekuwa mwanabiashara zaidi kuliko performer siku hizi?
Let's speak about it. Kwa nini? Yeah. Nashukuru. Hapana. No, this one kabisa ninaipatia squarely. I give this one to the media. Because kwa muda mrefu sana, for many years, the people on the radios, the people on the TVs were like, it's not Kenyan enough. Haitoshi kwa sababu sio kapuka na sio genge, so it's not Kenyan enough. So if it was not Kenyan, they wouldn't play it. I can't tell you how many times tunaenda kwenye radio na mtu anakuambia kabisa haiwezekani kwa sababu it's not Kenyan enough.
Do you na ni
So now I think this year, I think what has happened, to be quite honest, is the consumer, you, DJ Aimo, kila mtu Kenya. Hizi vitu ambazo tunaambiwa ndio Kenyan, Kenyan, tumesikiliza sana and then we're like, nah, now we need to do better. And now I think that there is a space because the same people who kept me out for years, sasa ninaomba interview, it's like, yeah, karibu come.
Aha.
The music is on air rotation. I'm like, it's still the same, same artist. It's just the difference of, I think it's where the consumer sasa amefika kwamba consumer ndio wamedemand.
Of what Do you, Muthoni, are you saying you are ahead of us?
Always. Categorically, there's no discussion.
Are you saying you are ahead of wajua kwa sababu gani?
No.
Wajua kwa sababu gani nasema hivyo? Because I was after nini Camp Mulla ameperform kwenye show ya Techno. So I was following the conversation on Twitter. Somebody was saying, "My God, I'm so glad Camp Mulla amerudi kwa sababu they were ahead of time."
Yeah.
Wakati wanatoa muziki wao.
Yeah.
What do you feel like you are on that level you?
I agree. So now I don't, wacha niseme hivi. I think the simple answer is yes, I was ahead of the time. The truth is, I don't think I was ahead of the time. The people whose job it is to be a gateway walikuwa gatekeeper.
Yes.
Badala ya kufungua mlango kusema all the sounds that can come out of Kenya, all the young people of Kenya, you come from different backgrounds, you have different perception, kwa hivyo hata ile music mtamake itakuwa tofauti. Ilikuwaga instead of na, that's the work of the gateway. Unafungua mlango, kila mtu anapita so that you can have a big, big cake.
What they did for many years is that they were gatekeepers. They stood at the door and they said, "This one haiwezi pita because Hii si kapuka, hii si genge."
Hao wataenda, hawa wataenda.
So I think like you, DJ Imo played.
Wana uzungu. Watu wanasema wana uzungu yule, ana uzungu.
Ulicheza Welcome to the Disco. Ama, let me even give a good example. Nyimbo kama Mikono Kwenye Hewa, Mikono Kwenye Hewa, si ndio?
Mikono kwenye hewa, mikono.
Sawa. Ile nyimbo tulipeleka kwenye redio, we were told one of the biggest radio stations in Kenya said, the music programmer akasema, "Yeah, this sounds very much like Black Eyed Peas." So I said, "Oh, that's very good," because walikuwa na nyimbo tatu za Black Eyed Peas at the time on the radio. Akasema, "No, Kenyans are not ready." So I said, "What do you mean?" He said, "Kenyans are not ready to hear a Kenyan sounding like this." So I said, "But what do you mean? I'm a Kenyan. I have my friends who are Kenyans. If we are making this, then it means that there are other, I'm not that special. I'm not that unique, you know? For sure there'll be somebody else who likes the music." Akakataa kucheza ile nyimbo.
Yes.
In the same month, that's a song that we got nominated an MTV award for Best New Artist.
True.
But I remember frustration and actually crying when I received this award because you were meant to like kuandika kwenye Facebook, "Please vote for me, please." And I felt like I can't, they won't even play the song in Kenya.
Kwa sababu that is the only avenue ungepata, huko kwengine ilikuwa kufunguke.
Yeah. Yeah, because now they're saying like, you're a Kenyan. MTV wants me to go and represent them, to represent on behalf of Kenya, right? Best New Artist East Africa. But now that in Kenya, where is my home, the people who are meant to help me, mimi nimeshafanya kazi yangu ya usanii, which is kutunga nyimbo, kutengeza video, nimeshaiweka out. Sasa nina double pass. Sasa inakuja kwenye broadcaster, broadcaster aicheze tusikie. Watu wakikataa nyimbo.
Hapo sasa.
Mwende ukweli, hata mkicheza nyimbo na DJ Imo saa hii, utaona immediately kwenye feedback watu watakwambia hiyo wimbo imechapa ama exactly.
Imeweza ama haijaweza.
I didn't even get that chance. Nyimbo kama Welcome to the Disco, which you also played here. For me, I'm like, that song is still new. Sound-wise, I am gifted, I am talented to work with producers ambao tumetengeneza sound which is eternal. This song is never going to be out of fashion.
Ndio hii.
Bas. It will never be out of fashion. It has no genre, so it has no time. Unaona, sio style fulani, sio kusema hii haitawahi isha. It'll just be a song forever.
Mbona nakuuliza vipi kabla tuende kwenye vibe, my goodness, we have a lot of, I know.
Anytime you hear the song. Tumeingia.
Mbona wakati huo wanakufungia mlango? Because you know what people do in the world, wakati ambapo unaambiwa Mwende kutangaza hivi haiwezi, jaribu hii.
Bas.
Mbona we you didn't change to Kapuka, you didn't change to that genge ama to that Kenyan style? Kitu gani cha ambacho kilikufanya useme, you know what, I'm gonna stick with this?
Usanii. Usanii, usanii kwa sababu nini? Number one, usanii ni talanta, right? It comes to me.
Yeah.
Si kwamba I'm better than or I deserve it. Yani music comes to me. Ninafunga macho, I listen to a melody, I know what to do. It's very innate, right? So now for me it was like, okay, for the art to be true, it has to come from you.
Yes.
It has to be your perspective, it has to be your understanding. Mambo ambayo unapitia ndio unatumia kutunga ile nyimbo yako ifike, ile message yako itoke vile iko. Because to me I believe msanii anafungua mlango for very many people all over the world, watu ambao sitawahi ona, sitawahi patana na wao, but wataisikia ile ngoma, the way nimeimix, the words, the melody, something pale itafunguka for their life.
True, true, true. Wata connect.
I will never even know what happened. That's the work of art.
Anaitwa Muthoni Drummer Queen. We are live on Instagram, you guys. Yani kama ufuatilia mazungumzo pale sijui, lakini kama uko busy na huwezi kufuatilia, don't you worry, we'll be on Insta, I mean YouTube later on uweze kuangalia.